Raia wa Iran wanaonekana kuiunga mkono serikali yao na kupinga kile kinachofanywa na Israel. Raia hao baada ya swala ya Ijumaa siku ya leo ya Ijumaa walianzisha maandamano wakibeba bendera za taifa lao, huku wakibeba na mabango mengine, kadhalika wakibeba baadhi ya bendera za makundi ya wapiganaji katika Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na kundi la Hizbullah, lakini wakiunga mkono serikali yao. Mpango wa Israel ilikuwa ni kuitenganisha serikali ya Ayatollah Al-Khamenei dhidi ya raia wake, lakini sasa inaonekana mpango huu umeshindikana kutokana na ukweli kwamba raia wameamua kuunga mkono upande wa serikali yao na kupinga kile wanachokiita dhulma kinachofanywa na Israel. Idadi kubwa ya maelfu ya watu wameonekana katika maeneo mbalimbali wakiingia katika mitaa ya Teheran na miji mingine siku ya leo Ijumaa kuandamana dhidi ya Israel, huku wengi wakipeperusha bendera na kuimba nara za kupinga nchi za kimagharibi pamoja na Israel. Picha kwenye runinga ya taifa ya Iran zimeonyesha umati mkubwa wa watu wakitembea katika mitaa ya mji mkuu Teheran, baadhi wakibeba picha za makamanda wa Iran ambao wameuawa na Israel tangu kuanza kwa mzozo huo, wakiwemo wakina Hussein Salami na wengine wengi. Wengine walipeperusha bendera kutoka kwa kundi la wanamgambo wa Hizbullah la Lebanon, moja kati ya washirika wakuu wa Iran katika kanda hiyo. Kanda za shirika la habari la Tasnim la Iran lilionyesha waandamanaji wakiimba kauli mbiu za kuipinga Israel pamoja na Marekani na mataifa kama vile Uingereza katika mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, upande wa pili nchini Iraq kumekuwa pia na maandamano. Wa Iraq wamepinga mzozo wa Israel na Iran huko Baghdad na miji mingine. Wanawake wa Kiislamu wa Kishia wa Iraq wamepinga mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran katika mji wa Sadri mjini Baghdad siku ya leo Ijumaa. Elfu ya raia wa Iraq waliingia katika mitaa ya Baghdad na miji mingine siku ya Ijumaa baada ya kiongozi mwenye nguvu wa kidini Muqtada al-Sadri kuitisha maandamano makubwa dhidi ya mzozo kati ya Israel na Iran. Picha zilizotolewa kutoka ofisi ya vyombo vya habari vya Al-Sadri vilionyesha umati mkubwa wa watu wakiwa wamekusanyika katika wilaya ya Sadri City katika mji mkuu wa Iraq, Baghdad, kufuatia baada ya sala ya Ijumaa. Waandamanaji wengi walionekana wakiwa wameshika miamvuli ili kujikinga na jua la kiangazi. Na katika maandamano tofauti katika jimbo la kati la Iraq la Najaf, bendera kubwa ilisomeka hapana kwa Israel. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.